Utekelezaji wa ule mpango kazi wetu kwamba awali tulitoa mizinga, lakini mizinga ile ikawekwa na sasa matokeo yake sasa ni kuwapatia vifaa vya kuvunia ile asali. Kwa hiyo kama walivyozungumza, na mimi nisisitize tu kwamba wafugaji, vifaa ni vyetu vimeletwa hivi hapa, na nia yetu tuliwaita, tulitegemea kwamba leo mvichukue, lakini kwa bahati nzuri au bahati nani, bado kuna taratibu za kiofisi, tuomba mtuvumilie, lakini nitamuhimiza watu wangu hawa wafanye haraka iwezekanavyo ili muweze kupatiwa vifaa ili viende vikafanye kazi. Na niseme tu kama tumevipokea sisi kama halmashauri, lakini ndani ya halmashauri tunayo timu yetu ya mradi, timu ambayo inashirikisha maafisa mbalimbali akiwemo afisa anayehusika na masuala ya nyuki, afisa misitu, lakini kwa upekee kwa leo hii tumekuja na mkuu wake, mkuu wa idara hiyo ya misitu, na yeye awe ni shahidi, lakini pili baadaye tusimamie kwa pamoja, kwa sababu mradi umewapa vifaa, lakini wenye sera ya kusimamia hili jambo ni idara ya misitu. Kwa tulitegemea, kwa sababu Tanzania bara na visiwani tofauti, kule wenzetu mambo haya nyote mpo kwenye halmashauri, sasa sisi hamupo kwenye halmashauri, aidha mpo kwenye central government, lakini bado ndo wenye sera ya kuendeleza hawa watu. Kwa hiyo tunawakabidhi mizinga, tunawakabidhi vifaa, baadaye tushirikiane ili hili jambo liendelee. Baada.
Lakini pia natoa shukrani kwa uongozi wa mradi ambao umesaidia vifaa hivi vya nyuki, na pia nitoe shukrani kwa wafugaji nyuki wote mliohudhuria hapa na wengine ambao hawakuhudhuria hapa. Mimi niseme kwamba hii ni ishara tosha ya kuthamini juhudi zinazochukuliwa na Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo kupitia Idara ya Misitu, na tunawapongeza sana na tunawashukuru kwa kusaidia juhudi hizo. Na sisi kama Idara ya Misitu tunasema kwamba tutakuwa mstari wa mbele katika kuziendeleza juhudi hizi ambazo mmezileta kwetu, tukiwa na wataalamu wa nyuki ambao wapo. Tutavipitia vikundi vyetu kutoa utaalamu unaohitajika, lakini pia nawasisitiza wafugaji wetu tuwe makini, tuwe imara. Mizinga yetu ambayo tulipewa, nimepata taarifa kwamba tulipewa mizinga mwanzo, lakini na sasa tuna vifaa hivi vya kusaidia kuchakata asali. Kwa hiyo nakuombeni sana jamani, misitu tunayo na asali ni mali, kama tulivyomsikia mratibu akisema hapo, asali ni mali kwa sasa. Kuna mazao ambayo ya asali, lakini pia mazao mengine ambayo yanaleta faida kubwa. Nadhani wengi wetu waliokuwepo katika juzi siku ya nyuki duniani walisikia mazao mengi yaliyotolewa kwenye asali. Kwa hiyo naomba tuyaendeleze na tuwe pamoja, sisi tuko pamoja nanyi.